Ndio anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, waumini ni ndugu, tengenezeni baina ya udugu wenu. Wayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, mu'min kwa muumini mwenzake ni kama jengo linalotiana nguvu baadhi yake kwa baadhi nyingine. Kuna wasail, njia ambazo tunaweza tukizifuata siku zote zitautia nguvu udugu wetu wa imani, udugu wetu wa da'wa. Jambo la kwanza ni al-ikhlasu lillahi fil mahabba wal bughd, ni kutakasa jambo kwa ajili ya Allah katika kupenda na kuchukia. Ay idha abghadha al-insan au idha ahabba al-insan yuhibbu lillah, atakapopenda mtu basi apende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha abghadha kadhalik yubghidhu lillahi tabaraka wa ta'ala, akichukia pia basi na achukie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, likipatikana jambo hilo kwa mtu basi itakuwa ameonja utamu wa imani. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yatakayempatikania mambo haya mtu ndani yake itakuwa amepata utamu wa imani. Miongoni mwa aliyowataja alayhi salatu wassalam, wa yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, na hakimpenda mtu basi ampende isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika al-bughd, utakapochukia mwenzio basi hakikisha kuchukia kwako ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani hakuna mafungamano yoyote kati yako na ndugu yako isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani isiwepo rabit bainana karabit alhizbiyin, kama mafungamano ya mahizbi, yani kupendana kwa ajili ya jambo ambalo wako nalo. Ukichukia jambo hilo basi na wao hawako pamoja na wewe. La, au rabit asabia, kupendana kwa ajili ya mambo ya ukabila. La, ikiwa hili tutalifanya, mafungamano yetu yatakuwa ni makubwa sana.